Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mwanamitandao ya kijamii Mange Kimambi bana amejitokeza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika hisia zake kuhusu mwanamke mpya, mpenzi mpya wa Harmonize, mrembo fulani hivi, raia wa Australia anayefahamika kwa jina la BRIANA_TZ. Yes, ndio mali mpya ya Harmonize bana ambaye ameivuta kutoka ughaibuni, na hivi soon BRIANA anatua Tanzania. So kabla ya kutua Tanzania bwana, kama ambavyo unamfahamu Mange Kimambi amekuwa akizungumzia mambo kadha wa kadha, hasa yanayohusu mastara, lakini pia hata mambo ya kisiasa. Mange bana ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na mrembo huyo. Ameweza kuguess. Unajua unaweza kumwangalia mtu afu kumtazama ukaona huyu atakuwa hivi, huyu baadaye atakuja kuwa hivi, huyu baadaye atakuja kuwa hivi. Umeelewa? Unasema muonekano wa mtu bana, unaweza ukajaji kila kitu ambacho yuko nacho ndani ya moyo wake au tabia zake kwa ujumla. Na Mange ameweza kumfananisha BRIANA na ZARI ambaye yeye anamuita Bitu Kinao. Bitu Kinao anamuita hivyo eh? Yeah, anamuita Bitu Kinao bana. Mange Kimambi amesema kwamba mrembo huyo bana atakuwa ana tabia kama za ZARI. Ni tabia gani hizo? Nipo hapa kukusogezea kupitia E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Lakini pia tupo na Link, of course, hii ni app mpya, huduma mpya kabisa kwako wewe ambaye unahitaji usafiri ndani ya Dar es Salaam. Unaweza ukarequest gari, unaweza ukarequest pikipiki, yeah, gari kubwa, gari ndogo, utazipata zote kupitia Link. Lakini pia utaweza kuchagua aina gani ya dereva ambao unataka akuendeshe. Ukiachilia mbali kuchagua hivyo kwako wewe dereva kupitia Link, hakuna commission, yani ni zero commission, kwa sababu wapo kwa ajili ya jamii. Ndani ya miezi 6 itakuwa free kabisa kwa dereva, hakatwi hata shilingi moja. So kama ni dereva bana, ama uko ulipo bana, karibu sana Link, kwa sababu ni sehemu ambayo utaweza kumpeleka abiria wako, lakini pia ukipata faida nzuri na ya kunenepesha mfuko wako. Yes. Bwana Azatoji kuhusiana na Mange Kimambi bwana, kupitia kurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika ujumbe huu hapa kuhusiana na mrembo huyo wa Harmonize anayefahamika kwa jina la BRIANA_TZ. Na Mange ameanza kwa kuposti picha ya BRIANA akiwa na Harmonize na kuandika caption hii hapa: huyu BRIANA ni shamsoma, hajatulia. Hehe. Ushaona Mange akianza kuandika maneno hayo, basi unajiuliza nini ambacho kinafuata. Mange anaandika, huyu anakuja kutuvuruga kama ZARI alivyotuvurugaga kipindi wanaanza project na Dai. Hebu tukumbushane, kwani ZARI alituvuruga vipi sisi wa Tanzania jamani? Maneno ya Mange hayo. Mange anaendelea kuandika, nawaambieni mimi nishamuona huyu ni design ya Bitu Kinao 100%, tena kushinda Bitu Kinao. Yani huyu anakuja kutukosesha amani kwenye nchi yetu wenyewe. Yani inabidi tujue jinsi tutadili naye ili asije kutuumiza vichwa. Akamalizia kwa kuandika, alafu akona mshepo wa Kiswahili, her body's fire is on fire man. Umeelewa? Huo ndio ujumbe wa Mange Kimambi ambao ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akimsifia lakini pia akiwapa tahadhari wa Tanzania kwamba bana, huyu BRIANA huyu atakuja kutusumbua sana. Na kwa sababu hata kwenye picha ya pili unaona BRIANA ameposti picha yake fulani vikali sana kwenye picha ambayo Mange Kimambi ameiweka. So BRIANA ni wa moto bana. Yaani ndio ukweli, BRIANA ni wa moto sana kuanzia muonekano. Najua wenzetu rangi nyeupe kwenye swala la maumbo kidogo huwa Mungu akupi vyote, wanasemaga hivyo, lakini ukimwangalia BRIANA for sure amekamilika bwana, kuanzia muonekano, sura, sijui umbo, sijui kwenye tabia yuko vipi, lakini kwa hapa Harmonize pia amechagua kipenda roho bwana, anasema hivyo. So Mange Kimambi atahadharisha kabisa kwamba atatusumbua sana. Kama nakumbuka vizuri bwana, ZARI alikuwa mtu fulani wa drama sana mitandaoni, akiamua sometimes anawababua sana kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Yani ZARI ukimzingua basi anaruka na wewe kwenye mtandao wa kijamii, hajali wala nini wala nini, siwe ni nani, inakuwaje, anakutukana kama ukimzingua, ukifanya hivi anajibu kile ambacho yeye anahisi kwamba kiko sahihi. So kwa upande wa Mange anakuambia kwamba BRIANA atakuja kutusumbua sana, lakini hakuishia hapo na kumsifia pia kwamba da bwana ana shape fulani ya Kiswahili, shape fulani yenye muonekano sana. Nisome comment za watu.
comment za watu walizo comment kupitia kwenye page ya Mange Kimambi. Huyu kapita Little Tams kapita ka comment, hata mimi nilimuonea 18 Mange Kimambi, huyu hata tu stress East Africa nzima, na yeye atajua wa TZ ni kina nani. Mwingine kapita ka comment, Samaleko anaitwa Samaleko ka comment kwamba kaka emoji za kucheka, kaandika kwamba tumwekee vikwazo mapema au Mange kapita ka comment ndio maana yake, yani kwamba tumwekee vikwazo bana mapema. Mwingine anaitwa Official Tinashe amepita amecomment naye, sasa itakuwaje Watanzania wenzangu, lakini mwambie Harmonize anawaogopa wadada wadaa, angejaribu na mikoani kwanza, sio kafanya maamuzi magumu ya kwenda nje, sijapenda. Kama unakumbuka vizuri bwana, Harmonize alifunguka kwamba imefika stage mpaka anaogopa kudeti na mwanamke wa Kitanzania kwa sababu anaona kama vile atatumika na watu wake ambao wanashindana naye kibiashara. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize baada ya kutua kutoka nchini Marekani alisema kwamba sometimes wapinzani wake wamekuwa wakitumia hata njia za mpenzi wake katika kumvuruga. Katika kumvuruga. So huyu amepita amecomment kwamba hajapenda bwana Harmonize amejaribu wanawake wa daa tu. Mikoani pia tupo wanawake, imekuwaje mpaka kaenda nje ya nchi? Mwingine akasema anaitwa Anams amepita amecomment, utabiri wa hali ya hewa wa Damange haujawahi kuacha mtu salama. Umeelewa? Mwingine amepita amecomment, Talulu huyu anasema akituvuruga atakijua Kiswahili bila kupenda. Watu wenyewe sie wa TZ. Comment za watu hizo bwana. Mwingine amepita amecomment, mmeanza kumsagia kunguni dada wa watu. Yeah, watu bwana mmeanza kumsagia kunguni mapema kabisa. Mrembo huyu bwana ameanza kumkosoa mapema kabisa. Mwingine Toa Matumbi amecomment kwamba tatizo dada wa Bongo tunaogopa watapeleka siri zetu upande wa pili, tutakimbia naye huyo huyo BRIANA, tutakoma naye huyo huyo BRIANA. Na mwingine amepita amecomment, caption inaonyesha Mange na Konde ni best friends. Mwenzangu sijui kama Mange na Harmonize ni washikaji. Lakini pia amepita amecomment mwingine akizingua tutamuomba mkono tu tushindane. Hapa ndio Bongoland, unavokuja ndo utakavyopokelewa. Comment za watu. Mwingine pita amecomment, kwa hiyo Konde Boy amwache ila wifi mtu una mdomo wewe, sema kwenye shape ya Kiswahili hapo kuna namna hapo. Tudili na Harmonize kwanza cause tunampenda yeye kuliko huyu manzi, unless otherwise tutavuna mabua. Mwingine pita amecomment, sisi kama wa Makonde tunaanza mapema vikwazo, haiwezekani wifi ana shape kuliko sisi. Haya, mnaanza kumsagia lini kunguni? Mbona atajuta kujikuta mbegu kudeti na tembo. Kia Mungu. Mwingine apita amecomment, mtu pekee ambaye si mnafiki Tanzania ni Damange. Yeye hajali mashabiki au nini, kwake ni mapenzi tu. Ukimpenda mtu unamwambia ukweli, sio kumpaka tope eti ni mafuta. Lo. Hizo ndo comment mbalimbali za watu kufuatia ujumbe ambao umeandika Mange Kimambi juu ya mpenzi wa Harmonize anayefahamika kwa jina la BRIANA. Sijui kwako unaonaje, mrembo huyu atatusumbua kweli kama ZARI au ni utabiri mbaya wa Mange Kimambi amekosea hapa? You can drop your comment. Hii ni Rick Media, chemba pekee la burudani. Bye bye.